Neno Warumi 10:17 unayoandika. Imani inayotokea kwa kusikia neno. Imani haitokei tu hewani, haitokei hewani. Imani ina chanzo chake. Imani isiyotindika imejengwa kwenye misingi imara ya neno la Mungu. Ukitaka imani yako isiteteleke, unapopita kwenye majaribu lazima uwe na neno la ziada. Lazima uwe na kitu cha kusimamia. Unaona nini mbele yako? Je, unaona ugumu wa maisha au unamuona Mungu ambaye amekufanya uwe hai? Unaona nini mbele yako? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na neno la ziada. Upepo ukivuma, lazima uwe na kitu cha kushikilia. Sio hisia, bali ni neno la Mungu. Haleluya. Tafakari na uhifadhi neno moyoni. Neno ndilo linaloifanya imani yako iwe ngumu kama jiwe. Haleluya. Inafanya imani yako iwe ngumu. Una nini cha kushikilia? Halo. Mimi ninapopita kwenye jaribu, kwenye jambo fulani gumu, nina neno langu la kushikilia. Huwa nasimamia kwenye Yeremia 1:5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kwa hiyo lolote lile linalopita kwangu, najua Mungu ili analoliona, ninaloliona mimi kwa Mungu si geni. Analijua kwa sababu alijua kabla sijakuumba. Unaelewa maana ya kabla hujaumbwa? Manake kila step kila hatua unajaribu unayotaka kupiga, atajua kabisa hapa utajikwaa, hapa utatembea salama, hapa utaenda kwa uzuri, hapa utaenda kwa kutokuwa uzuri. Yeye anajua kila unachokifanya. Hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako kwa bahati mbaya. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Hakuna, there is no accidental things kwa mtu aliyeokoka. Hakuna jambo ambalo linatokea kwa bahati mbaya. Kila kitu kiko well planned, kiko scheduled, kila kitu kimepangiliwa. Haleluya. Mimi nasimamia hivyo. Kwa hiyo lazima na wewe uwe na neno lako, na lazima kila mmoja awe na neno lake, na si lazima yafanane. Neno la kusimamia imani yako isitindike. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitafute, ujue mimi nimeokolewa kwa mfumo upi. Je, niliepushwa na hatari ipi? Ili kwamba nikipita kwenye ugumu fulani niwe na kitu cha kusimamia au kitu cha kumsutia Mungu. Kwamba Mungu, umesema hivi kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisikwa. Halo? Naongea na watu. Naongea na watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imani inayotazama ahadi sio mazingira. Halo? Imani inayotazama ahadi sio mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Hii shati nilovaa rangi gani? Unaamini kama rangi hii ni rangi nyekundu? Naam. Unaamini kama hii rangi nyekundu? Hiyo sio imani, umeona? Hii sio imani kwa sababu umeona. Imani sio tindika. Imani inayojua kutofautisha kati ya ukweli wa mazingira na kweli ya Mungu ndio tunayonena hapa. Ukweli wa mazingira unaweza ukagoma kabisa kwamba hii kitu haitoboi, hatutoboi hapa. Lakini kweli ya Mungu inasema kila kitu kinawezekana. Ukweli unaweza ukagoma kabisa kwamba brother, it is impossible, haiwezekani. Ukweli wa mazingira kwa uchache tulionao, watu wanaweza kusema I say ile kanisa ndo hawezi kumalizia tena. Lakini kweli ya Mungu inasema alilolianzisha Baba na Mungu atalitimiza, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi na Ambayo jirani yako anaweza asiyaone, lakini kwako yamekuwa bayana. Na ndio maana wakati mwingine Mkristo unaweza usieleweke. Kwa sababu gani? Wewe unavyoishi ni tofauti na jirani anavyokuwazia. Yeye anavyokuona anakuona kakapuku fulani hivi, lakini katika ufalme wa Mungu wewe ndio naye Mungu anayekuonea, anayejua kesho yako, anajua wewe umeinuliwa, anajua namna gani utakavyovuka hatua. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima imani itazame ahadi ya Mungu, lazima itazame ahadi ya Mungu. Watu wengi imani yao hutindika kwa sababu wanaangalia ukubwa wa tatizo. Halo?
Amen.
Wakati unaona ukubwa wa tatizo, wale wengi wanaona ukubwa wa tatizo bila kujua Mungu ni mkubwa kiasi gani. Mungu ni mkubwa kuliko hofu unayoiona.
Amen.
Mungu ni mkubwa kuliko hofu yako hiyo. Mungu ni mkubwa kuliko ule mlima unaoona kwako ni mgumu. Situations ambayo unaiona kabisa kwamba hii ni ngumu kupita, lakini Mungu ana mlango wa kutokea ambao bado hujaujua bado. Ujue leo kwamba kuna mlango, kuna mpenyo, kuna mpenyo umefichika, unatakiwa kutafuta tu. Kuna mpenyo umefichika, kuna upenyo upo, kuna njia ya kutokea. Hata kama unaweza kawa huioni kwa wakati huo, lakini usiangalie ukubwa ule, usiangalie ukubwa ule ukuta, usiangalie ule ukuta. Wana wa Israeli walipokuwa wameambiwa mtazunguka ukuta wa Yordani mara saba, lakini wao wakiangalia ukuta kwamba itawezekana kweli, mbona hatuna sululu, mbona hatuna, tutaweza kweli? Lakini Mungu alikuwa amewawekea upenyo kwamba mioyo yao ikiwa imetii sauti ya Bwana, wapite wazunguke mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukuta unadondoka, ukuta unadondoka, ukuta unadondoka. Cha msingi ni kuangalia tu upenyo. Upenyo umefichika, ni mdogo sana. Hello, there is a breakthrough.
Amen.
Mwambie jirani kuna breakthrough, kuna upenyo, kuna njia ya kutokea.
Amen.
Hata kama kutaonekana kuna ugumu, kuna njia ya kutokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.